Ya ndoa iliyothibiti kisheria hapa hali aqdi nikahi shar'i. Hapa kwa kukaidi kusema ndoa ya kisheria, tunataka kusema hatuangalii ndoa za kimila na ndoa za serikali zisizotambulikwa katika nini? Sheria. Talaka hii inakwenda kwenye ndoa moja tu iliyothibitika katika sheria. Mlioana kimila huku hatushughuliki, mlioana bomani sisi hatushughuliki, kwa sababu kanuni katika sheria, idha thabata al-aslu thabata al-far'u. Katika sheria shina likishakuwa limethibiti kwa maana imara, na yale matawi yake kuta zake tunategemea zitakwenda kuwa imara, imethibitika. Kwa hiyo kama ndoa yenyewe sheria hakuitambua, maana yake na talaka yako pia sheria haitambui. Ili sheria itambue talaka, iwe ilishatambua ndoa yako, mulifunga katika utaratibu unaokubalika kisheria. Si wakati wangu na si nafasi yangu na sio mada yangu kuzungumzia ndoa wa arkanuhu wa shurutuhu wa sunanuhu, sio jambo langu na sizungumzi hilo.
Unaweza ukachomeka tu ukiona hapa panastahiki. Unaruhusiwa Sheikh, ili watu wapate kufahamu, haina neno.
Pasi zikizidi mnachelewa kufunga. Kisha wataalamu wa sheria wakaigawa talaka kwa kuzingatia mazingira, ima ya muoaji, ima ya muolewaji. Migawanyiko ya aina ya talaka inazingatia hali ya muachaji ama hali ya muachwaji. Tukimtazama muachaji, tutaigawa talaka katika sehemu mbili, tutakuwa tushapata aina mbili: at-talaqu sarihu wat-talaqu kinaya. Tusikilizane. Vijana wanasema nisikilize kama redio na unitazame kama flat TV. Tukikutazama wewe unayeacha, tutaigawa talaka sehemu ngapi? Mbili. At-talaqu sarihu wat-talaqu kinaya. Talaka ya wazi, wa Makonde wanasema haina ngoro wanje.
Haina
ngoro wanje, haina mbambamba. Wazi, kila mtu anajua hapa kilichotokea ni nini? Talaka. At-talaqu sarihu, ambayo wanasheria wamesema maneno yake, matamshi yake makuu ni matatu. Ingekuwa kwenye Kiarabu hiyo talaka ya wazi, habahatishi tena baba, babu, mjomba. Kwa matamshi hayo tunasema Mwajuma umeachika. Matamshi matatu. La kwanza at-talaqu kwenye Kiarabu lilitumika neno talaqtuki kwenye Kiarabu. Kwenye Kiswahili ndio lile lile nimekuacha, lakini linapokuja katika Kiswahili akifikishiwa shehe ama walii wake binti, anatakiwa aulize kuacha huku kwa maana ipi? Kwa sababu neno hili kwenye Kiswahili ni mushtarak kama tulivyosema pale nyuma. Neno la pili likitumika katika Kiarabu asarahu, lina maana hiyo asarahu.
Sheikh, samahani kidogo kwa interference ya lecture. Mtu kama anatoa lecture usimuingizie vitu vingine kama unamtoa hivi, lakini huwa ninafanya kwa maana ili pengine kuna nukta zingine watu inawezekana wapo pengine hawapo. Hapo uliposema akienda kwa wali, kwenda kumwambia nimemwacha dada yako, inabidi hapa athibitishe kivipi? Samahani, lakini ili watu wapate kufahamu, pengine inaweza kuwa nukta ikawa imewaacha watu.
Ndimo.
Ndio mnaenda kwa kakake au kwa babake sasa.
Imma mume kenda kumwambia walii wa yule mkewe. Tunaposema walii ni yule ambaye sheria imempa mamlaka ya kumuozesha na kusimamia mambo yake, akiwemo baba wa inna ala, anakuja kaka wa inna zala katika ndoa huko. Mwenye jambo la ndoa ndo atasema. Tunaposema wa inna ala, tunakwenda na baba yake baba, ambao katika sheria baba wa binti na babu yake mzaa baba, wote hawa kila mmoja alimpata huyo kwenye ndoa, lisiwe lile goli la tambwe la mkono. Kwa maana baba binti huyu alimpata kwenye ndoa, sio zile ndoa zetu za uchochoroni, unaanza kumatika mimba pap, alafu mnaongopeana tu halalishe mimba. Mimba yahalalishwi. Kama mimba ilitangulia hata kwa dakika moja, mtoto huyu atakayezaliwa bado atakuwa nje ya ndoa. Kwa hiyo baba alimpata binti kwa halali na babu alimpata baba wa binti kwa halali, kwa maana ndani ya ndoa. Hawa ndio mawalii wanaoitwa mawalii wa asili. Naofia kutoka kwenye mada ambao sheria hawa wawili baba na babu na baba yake babu wameitwa kwamba ndio mawalii wa asili. Mawalii wa asili hawa wamepewa mandate, mamlaka ya kumuozesha binti ambaye bikra, binti bikra, hata kwa lazima, ikiwa binti mwenyewe anayeolewa ni bikra.
Kwa watoto wa sasa hivi
Hatusikatie tamaa, watu wenyewe si wa Mungu hawa.
Haya sasa twende Sheikh.
Alafu kuna kaka ya katika zile daraja ambazo sitaki kuzizungumzia, hilo ni jambo la ndoa. Sasa huyu mume kenda kumwambia wali wake binti, binti yako nimemuacha, au binti kenda kusema kwao nimeachwa. Kuachwa kwa maana gani? Yule walindwa apate uhakika. Uhakika huu utamsaidia mpaka matumizi ya maneno yaliyotumika. Tumemwangalia nani? Muachaji, mpaka aina ya matamshi aliyoyatumia tunakwenda kuyakagua.
Ndipo nilipopataka hapo watu wapate ufahamu zaidi. Endelea Sheikh.
Hii at-talaqu was-sarahu wal-firaqu, maneno matatu haya ndiyo yaliyokuja katika Qur'ani. Hatutaki kwenda kwenye hizo aya, naofia muda utaninyang'anya kazi yangu. Maneno matatu hayo ambayo yote ala alhasil kwamba yanabeba maana moja ya halu aqdi nikahi shar'i, ya kufungua ule mkataba wa ndoa iliyotambulikwa kisheria. Kwa moja kati ya maneno haya yakitumika, basi huyo mwanamke kaachika. Aina ya kwanza. Aina ya pili, at-talaqul kinaya, nenda kwenu, alhiqi bi ahliki, unamwambia mkeo. Hii ni fumbo, haiwi sarih. Niende kwetu, naendaje? Napeleka zawadi, naenda kujiuguza, naenda kuwatambua hali.
Kakae mpaka nitakapokuita.
Sio talaka. Ili iwe talaka, wali yule wa mwanzo aulizwe, afafanue nini lengo la kusema hivyo. Kuwa mbali na mimi, nisikuone hapa. Sijui naeleweka?
Unaeleweka sana.
Maneno mengi yakiondoa yale matatu yote yanaitwa kinaya. Niseme wasilolitegemea watu. Talaka zote za karatasi za kuandika ni fumbo, sio sarihi zote.
Sallu ala nabi. Ndugu mtazamaji, tunatoa darsa la talaka unaotufuatilia. Ndugu mtazamaji unaotufuatilia kupitia ZBC2, wema unaendelea. Muelewe Sheikh hapo, utufuatilie vizuri sana. Endelea Sheikh.
Al-Imam Ash-Sheikh al-Mu'azzam Bandaniji, Al-Imamu Bandaniji katika Kifaya, sikusudii Kifayatul Akhyari, nakusudia Kifayatun Nabihi. Katika Kifayatun Nabihi ameeleza kwenye juzuu ya 8.
Mashaallah.
Dr. Mustafa Daibi al-Bugha naye amelieleza katika Al-Fiqhu al-Manhaji, alipokuwa akieleza Minhaji Talibin Ibn al-Mulaqqin katika Umda, naye kaliyaeleza maneno haya.
Bwana
Sina haja ya kwenda mbali kuwataja wote, na nukulu. Idha kataba an-natiqu talaqan fa inna wahu waqa'a wa in lam yanwi falaghun. Anayeweza kuzungumza sio bubu, akaandika kwenye karatasi, kwenye meseji, wa ila akhirihi, akaandika talaka hali ya kuwa ana uwezo wa kusema. Tutaitafsiri ile kwa manifumbo mpaka tumuulize nini lengo lako kwenye maandishi haya.
la,
Akithibitisha nia yake ni kuacha, itakuwa imetuka talaka. Kama akunuia nilikuwa tu na mtikisa tikisa, inakuwa laghun, mchezo tu. Talaka zote za maandishi. Na wenyewe wanasheria wana maneno yao, wanasema sio kanuni, sio kasema ni kanuni. Laisati shariatu kalada, sheria tusifananishe na mazoea. Utaniwia radhi mimi mdengereko, tuna lugha yetu kwetu rufaia ya tujobelile, yani tulivyozoea tunavyofanyaga. Sheria jambo mbali, vile mnavyofanyaga kwenu jambo mbali. Idha kataba natiqu talaqan fa inna wahu waqa'a wa in lam yanwihi falaghun. Mwenye uwezo wa kutamka alafu wa kutamka akaandika, inakuwa ni fumbo. Lazima tumuite, tumtake maelezo, nini lengo la maandishi yako? Kama alichokiandika lengo ni talaka, basi ni nini hiyo talaka? Alafu sikiliza lugha iliyotumika, idha kataba natiqu talaqan, ina maana alichokiandika katumia maneno yanayokubalika kwenye nini? Kwenye talaka.
hatari kubwa.
Ngumu sana. Hizo ni aina mbili, talaka ya waziwazi na talaka ya fumbo. Lakini tukija tukimwangalia anayeachwa kwa hali zake, tutapata aina tatu. Tukimwangalia mwanamke anayeachwa tunapata aina tatu: talaqun sunniyun wa talaqun bid'iyun wa talaqun la yusafu bibid'iyin wala bisunniyin. Tatu hizo. Kuna talaka yenye kufuata utaratibu na mafundisho ya Mtume Muhammad, inaitwa talaqun sunniyun. Nayo ni ipi? Ni ile mume anamuacha mke akiwa ametoka kwenye masika. Kama uelewi hayakuhusu.
Mimi nakuelewa.
Watoto hawezi kuelewa, watatazama juu wanasubiri mvua ya masika, kumbe kuna mvua nyingine zinanyesha chini. Ametoka mwanamke kwenye masika, mkewe huyo, kabla ya kunini akamwacha, talaqun sinni. Kabla ya kufanyaje? Ya kunini. Kunini, mnaelewa? Lakini msijizime data. Kinyume chake itakuwa talaqun bid'i. Mkeo aliingia kwenye masika, alipotoka kwenye masika ukaanza kwanza kunini.
Ulipo nini? Sema hapa hii ilikuwa ya mwisho, tunaagana, chukua talaka. Talaqun bid'iyun. Talaka hii ni haramu, wa yaqa'u wa ya'thimu almutalliqu likaunihi haraman. Kwa kumwacha mke kwenye tahara ambayo tayari umekutana naye. Talaka kuacha ni haramu, lakini talaka inathibiti, na wewe uliyeacha unapata dhambi. Naelewekwa eh?
Hapo rudia kwa manufaa ya wasikilizaji na waliokuwa darasani.
Kwa kuwa katoka kwenye masika yake, ukaona mimi alinikera, nataka kumwacha, ukasema lakini ngoja tuagane kwanza. Hukumwambia kama nataka kukuacha, unaenda kuagana naye. Ukanini? Ulipomaliza nimekuacha. Talaka imethibitika, lakini ni haramu, na kwa kuwa ni haramu unapata dhambi. 90% kama sio 95 ya waachaji uacha hivyo, na darasa kusikiliza hawataki.
Allahu akbar. Nakushukuru sana Sheikh Muharram.
Mbili hizo. Ya tatu, manake narudia tena katika hizi tatu za pili kujumlisha na zile mbili za kwanza, sunniyun wa bid'iyun wa ma la yusafu bisunniyin wala bid'iyin. Sunni, mwanamke kenda kwenye ada yake alipotoka kabla ya kumgusa ukamwacha kwa kufuata taratibu ya Mtume Muhammad, unapata thawabu. Upate thawabu kwa sababu ya kumwacha? Unapata thawabu kwa kuwa umelifanya lile kwa kufuata mafundisho ya nani? Ya Mtume.
Ya Mtume Muhammad.
Hapati mtu thawabu kwa sababu ya kuacha. Utapata thawabu kwa sababu ya kufuata nini?
Sunna.
Mafundisho ya Mtume, sunna. Kwa hiyo pale sunna ni kaifia tu at-talaqi na sio talaku. Namna ya uachaji ndiyo sunna, lakini sio tu kule kuacha kwenyewe ndiyo sunna. Alafu kuna talaqun bid'iyun ambayo imetajwa, umemwacha mwanamke aliyemaliza kwenye ada yake kisha ukakutana naye, au unamwacha mwanamke ambaye imethibitika kuwa ni mjamzito, imethibitika kuwa ni mjamzito, talaka hii inakuwa ni bid'i. Somo la hapa kidogo pana, naofia kula dakika zenu. Kwenye mwanamke kumwacha akiwa mjamzito inakuwa bid'i. Wakasema kidogo nagusa, ikiwa mwanamke amelazimisha kiasi cha kusumbua, mume hana raha, akaona tunaweza tukauana, mimbabi saddi dharia, akamwacha. Wanasema pale makosa yanaenda kwa mwanamke na hayarudi kwa mwanamume. Jambo hili kidogo pana hapa, lakini nahofia muda kutafuna zaidi. Tano hizo. Mwanamke aliolewa, ambayo ndio ya tano yenyewe hiyo. Mwanamke ameolewa, lakini alikuwa hajafikia pa kupata ile ada masika. Hapa kuna somo lingine. Inafaa mwandawazimu kumpa mke, inafaa mwandawazimu kumpa mume, inafaa mtoto asiyebalighi kumpa mke, inafaa mtoto binti asiyebalighi kumpa mume. Haya yote yanafaa. Usishtuke, mimi sizungumzii serikali, mimi sio Pilato hapa. Tunaangalia miaka mpaka atimie 18.
Watu wote wametoa macho hapa msikitini.
Ma'tuhum bima'tuhatin yatazawaja.
Sawa.
Unampata mtu frequency zinaingiliana, nyaya zimechunika, Radio Quran na Radio Maria zinaingiliana wenyewe kwa wenyewe. Hao wanafunga ndoa.
Wale akina sometime yes, sometime no, wenyewe kwa wenyewe wanafunga ndoa hawa, hakuna shida, isipokuwa jambo lao linakuwa chini ya nani? Walii zao. Hata talaka yake inakuwa chini ya nani? Ya walii wake. Yeye akiacha, fala ibarata la, aachi mtoto mdogo wala maatuhu, aachi yeye.
Mashaallah.
Yule baba yake walii wake ndiye anayetoa talaka. Sasa binti huyu hajafikia pa kupata masika, au ni mtu mzima, kwa lugha za kwetu Rufiji, amekoma siku. Akiachwa huyu wakati wote, talaka hii haizingatii kwamba ni sunni wala bid'i. Hii ipo tu jaiz, haina tabu, ambayo ndiyo aina ya tano hiyo, talaqun la yusafu bisunniyin wala bid'iyin, ambayo sana ni watu wawili, binti ambaye hajafikia pa kupata masika ama mwanamama mtu mzima aliyekoma siku au zimepotea kwa maradhi na kadhalika. Huyu unamwacha wakati wote ule. Inawezekana umetoka kunini sasa hivi umemaliza, unafuta jasho na talaka puu, haiangalii wakati, masika yenyewe haipati, unataka kusubiri masika? Tano hizo nimesema, nataja kwa muhtasari saba, nyingine naziacha. Na kwa kuzingatia talaka inatoka kwa kitu badala au talaka ya kawaida, wakaigawa sehemu mbili: at-talaqul adiyu wat-talaqul khulu'iyyu. Talaka inayotoka kwa kitu badala. Kuna talaka ya kawaida hiyo ambayo tumeieleza nyuma, haitoki kwa maana mke ili aachwe atoe kitu fulani hivi hivi tu. Alafu kuna talaka ili yaachwe kitoke kitu fulani. Wazee wetu zamani walikuwa wanaita kununua talaka, khulu, kujivua kwenye ndoa. Hiyo aina ya sita. Talaka hii ni makubaliano ya mke na mume, ambao baadhi ya wanawachuoni wa Hanabila wanasema mwanamke hata akiwa na ashiza anaweza akajivua, lakini wanavyuoni wa madhhabu ya Imamu Malik na Imamu Shafi wanasema khulu la yajuzu illa limra'atin rashidatin, haikubali khulu isipokuwa kwa mwanamke mtiifu aliyetimamu ndio anaweza kujivua. Mwanamke fedhuli kwake haituki khulu, itakuwa ni talaka ya kawaida hata kama alitoa kitu.
Fedhuli.
Fedhuli, mjeuri, usinitishe babu we, kwani umenionaje? Usione vikofia hivi, wanataabika majumbani hawa. Wachache wanandoa, wengi wana vizuda tu hapa. Manake
Msalieni Mtume.
kuna mke na kitoa hamu. Sasa kuna wengine wamepata wake, wengine wanavitoa hamu. Ukimwambia njoo anaondoka, ukimwambia nenda anakuja.
Aiwa.
Ndio nasema khulu ni aina katika aina za talaka. Baadhi ya Hanabila wanasema mwanamke yote akiamua anatakhalla, lakini kwenye Maliki na Shafi sharti mwanamke awe rashida.
Da. Vipengele vizito kwa kweli Shekhe.
Alafu kuna talaka ya saba, nimesema nazitaja chache, nayo ni talaka ya li'an au mulaana. Mfano, mume amemtuhumu mkewe kwamba wewe umefanya uchafu na bwana fulani, au mke mjamzito, ujauzito huu mimi haunihusu, unakuhusu, au nihusu, unakuhusu. Wakalirifaisha jambo, wakalipeleka mfano kwa kadhi.
Kadhi akawalazimisha viapo vitano vilivyokuja katika surati Nuri. Anathibitisha mwanamke kwamba kweli mimba hii ni yake bwana huyu, au mimi hakika sijawahi kufanya anachokidai. Mara nne ataapa, ataapa mara nne. Mara ya tano atamalizia kiapo chake. Ongopa laana ya Mwenyezi Mungu inimiminikie. Kwa kufanya hivi, mume analazimika aje alale atandikwe viboko 80. Mke akishafanya hivyo tu lala tena viboko 80 visivyo na huruma. Akitaka anusurike na yeye apige tena viapo vingapi? Vitano. Hapo kanusurika na bakora. Panapomalizika viapo hivyo, ile ndoa kama milango ya airport, automatically ndoa imekufa pale, haisubiri tena kufungua. Sino milango ya airport ukisogea nafunguka yenyewe.
Ndio.
Mkifanya mulaana tu ndoa imekufa hapo, hainarejea, na mume huyu haruhusiwi kwa mke huyu mpaka kiyama, haoi tena.
Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Kumdhania vibaya hivyo. Shekhe, darasa muhimu sana hili.
Tofauti na ile ya kujivua, ile hainarejea isipokuwa baada ya eda, kama ilikuwa ile ni moja ama mbili, anaruhusiwa kwenda kuoa upya bimaharin jadidin.
Sawa.
Kama alishamwacha mbili, ile tunahesabu ya tatu mpaka aolewe na mwanamume mwingine. Sio aolewe tu tena, huyo mwanamume mwingine huyo awe amekusudia kuishi naye, sio ndoa ya mipango. Kaoe alafu utamgusagusa alafu unaacha, hiyo batili, ajua. Yani mume akusudie namuoa namtaka hasa, kama kuachwa kwa kumuacha kwa kukerwa, kaamua mwenyewe.
Yaani shekhe, kuna zile design za sasa hivi zile. Wafahamishe watu kwenye sheria wajue, bana, nimeliacha dude lile lakini nalipenda kweli ndugu yangu. Nilikuwa na hasira tu. Kaniolee, chukua hii ila mara, lakini nakupa siku tatu tu. Hebu waeleze watu michezo hii ipo.
Hiyo mwenyewe mwenye ndoa inaitwa katika sheria nikahul muhallili,
Wajue wanachokifanya shekhe.
ndoa ya mtu ambaye anataka kumpa kibali mwingine cha kuoa tena, nikahul muhallil, ambayo la yanaqid, ina somo pana, haimo. Kwa hiyo huyu anayekwenda kuoa kama aoe mwingine akusudie kuishi naye tena anini, na uko kunini katika fiki kumetajwa sharia sharti bisharti an yantashira hadha zauj, kwa sharti kwamba yule mume mpya awe alikomaa, asichomekee kama shati kwenye suruali. Usijizime data ujifanye unielewi, usimeze vidonge ukajipoteza nguvu, haimo. Unatakiwa uwe nganganga. Wewe umeelewa?
Mimi nimeelewa sana kuliko watu wote.
Kama ilikuwa hata ile ya khului haina rejea, lakini unaruhusiwa kuja kuoa tena kwa mahari mapya.
Naam.
Lakini hii talaka ya mwisho ya kulaaniana ndio imekula kwako, utaishia kujilambia lambia tu. Mama Juma unapendeza, kama aliyefunga anaona visheti saa 8 ya mchana au ulivyo,
Jambo limekwisha hilo.
imekula kwako.
Watu wawe waangalifu sana katika maisha ya ndoa.
Hizi ndio kwa uchache aina saba, nimeacha mbili. Hizi saba tungetaka kuieleza moja baada ya nyingine, ndio pale niliposema ningekaa saa nzima ndanda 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 mpaka tuelewane, lakini wakati tena si mali yetu. Narudia kusema katika mlango mpana kwenye sheria ni mlango wa ndoa na vitokanavyo na ndoa, ndio mlango mkubwa kweli kweli, ambao ndio unaochezewa sana kwenye jamii.
Sana. Na ndio maisha yenyewe.
Hiyo ndio talaka. Jiangalie unapoletewa mwanao kaachwa, Talaka gani hiyo? Watu wajue,
Uijadili.
waijadili.
Sasa umeacha mwanangu, aingia ndani.
Kwani kakukota jalalani, baba naye anakuwa hivyo hivyo. Lakini ili nirejeshe maiki kwa sababu ya masuali, lakini Uislamu unakusudia kuiona talaka ni neema katika neema za Allah kwa waja wake. Talaka ni suluhisho baada ya kushindikana yote,
Sawa.
wala watu wasije wakadhani talaka ndiyo suluhisho kuu la mgogoro kwenye nyumba, itakuwa mmeelewa vibaya. Gogoro linapokuja, agizo la awali la Allah subhanahu wa ta'ala ni aya nambari 35 surati Wanawake, sura ya 4, surati Nisa. Si ndio surati mademu? Kwani madamu nini? Si nasema kule madam madam madamu nini? Si ndio demu madam jamu? Maalesh. Allah anasema wa in khiftum shiqaqa bainihima, solution nini? Fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islaha yuwaffiqillahu bainahuma.
Silaha.
Hii ndiyo tiba aliyoileta Allah. Mkichelea ndugu na wanafamilia, panaweza pakatokea mpasuko kati ya wanandoa zenu. Haraka mpelekeni kwenye kikao cha suluhu. Refa kaitwa hakaman, akusema apelekwe baba wala babu wala kaka. Inawezekana ikawa baba mwenyewe saa mbovu, akifika huko anafikia kuporomosha mitusi, baba we kaa nyumbani, anatakiwa hakaman. Wewe ndiyo kaka mkubwa, lakini kaka mkubwa akivuruge nyamitusi, we uendi, anaenda hakaman. Dishi limeyumba. Sharti kwenye kikao cha suluhu, upande wa mume aende mtu amegundulika anaweza kuamua matatizo na busara tele. Upande wa mke anapelekwa mtu ambaye ana uwezo wa kutoa maamuzi na busara tele, sio anakwenda yoyote. Nyinyi wenyewe kwenye familia yenu munajuana, brother. Unajua kule tufanyeje? Kule apelekwe yule mjomba wake yule wa stili yule nyamitusi, yani watashika adabu. Sicho alichotaka Mungu. Hapanogi huko. Waman akhtaa at-tariqa dhalla, na mwenye kukosea njia aendako lazima anapotea. Unaenda Tegeta, unapanda daladala la Mbagala, umepotea. Ili tutengeneze ndoa, Allah Rabbul Izzati wal Jalali kwenye kikao cha suluhu kawataka watu maalumu waende. Ndio maana mbele akasema yurida islaha. Dhamiri hapa hatupo kwenye darasa la tafsiri. Dhamiri imma inarudi kwa hawa wazee wa barza au inarudi kwa wanandoa. Hilo ni darasa pana. Tuseme tu kama walikuwa wanakusudia kumaliza gogoro lao, basi haraka watamuona Mwenyezi Mungu anawapa taufiki kwa ile nia yao, yuwafiqillahu bainahuma. Kwa hiyo hapa napo Mungu alichotaka panapotokea gogoro, kwanza vikao vikaliwe mpaka imeonekana hakuna amani, anaweza kufa mtu. Mzee mmoja aliwahi kunisimulia. Mzee mmoja aliwahi kunisimulia. Na sababu ya kunisimulia kisa hiki ninachotaka kuwapa babu yangu mzee Kasim bin Mbwana, babu yangu mzee mzaa mama. Nilipokwenda kumwambia nataka kununua mtu na mimi nifuge mtu, akanipa maneno mengi.
Sijaelewa hapo.
Nilikwenda kumwambia babu yangu mzaa mama kijijini kwamba babu, na mimi nataka kununua mtu kwa maana nataka kuoa.
Aha.
Nataka kumwalika mtu tuje kushirikiana kutumia. Katika jumla ya wasia alionipa babu yangu mzee Kasim bin Mbwana, Allahumma ighfir lahu warhamhu, alinambia Mwanamke akikwambia sikutaki, hana aya wala hadithi. Na nyinyi msiniulize aya hapa, haya maneno ya kihenga. Wakwe zangu wa Pemba wanasema isokongwe haivushi.
Ala, umeoa Pemba eh?
Ah, sasa je, mimi nakosea?
Na.
Wewe unakaa unangojea mpaka ugali saa 5, visheti, kalimati, nini, ndio raha ya Wapemba.
Asante.
Kwa Wapemba unaochoka wewe ndio. Wewe unangojea saa 8 mpaka saa 8 nguna, ukimaliza hapo unasubiri usiku. Kwa Wapemba wakati wote unakula tu kama shorwe. Ukigeuka kisheti, kalimati, sambusa, wakati wote unazunguka, labda Ramadhani. Na nikifuturu naendelea mpaka nachoka nalala. Ukifunua kikontena hiki unaona nini? Kuna sambusa, katlesi, kuna vidude vingine uvijua, watajua wao tu majina, wewe unakula tu tena Nkuru Jumaina. Kama kwenye itima unataja watu muhimu, sio unamalizia Nkuru Jumaina. Babu yangu alinambia mwanamke akishakwambia hakutaki mara tatu kwa siku tofauti, muache, anaweza akakuua. Sasa yule mzee wakati tunazungumza, nikampa storia ya babu yangu mzee Kasi, akanipa kisa hiki kilitokea Rufiji Mbwera. Mzee mmoja alikuwa anadaiwa talaka na mkewe, ananiambia ni qissatun waqi'atun yaqiniya, ni kweli kimetokea hivi. Mke anang'ang'ania niache, dume linang'ang'ania mimi sikuachi, mimi najua kuoa tu. Sikutaki ni mimi sikuachi, mimi najua kuoa tu. Unaning'ang'ania kama mako mzazi, sikuachi. Basi yule mwanamke alimtengenezea wali uliokolea nazi, unanukia maalim. Alafu katikati akaweka kipande cha akiba. Mnaelewa? Kipande cha akiba, haja kubwa. Na watu wengine si vichwa vigumu. Akamwacha wiki, akaenda kumwekea maji ya moto aoge, hajapoza, yamekolea barabara. Moshi tutu tayari, mume wangu maji yako huko, kashakula kipande cha akiba. Baada ya wiki anaenda kuyaoga maji yasiyopozwa. Sina maana nawafundisha wadada wafanye ukatili huu, manake siku hizi kila mtu akizungumza ukatili wa kijinsia wanawake, mbona sisi tunafanyiwa msemi? Sikia mtu uko kakatwa ala, mume huko amekatwa ala, mtu kangoa ala yenyewe yote. Huu sio ukatili wa kijinsia? Kafanyiwa nani?
Mwanamme.
Kwa hiyo wanafanyiwa wanawake, si mbona hatuambiwi? Na sisi tunaonewa huko. Jamaa imekatwa ala, chombo chenyewe chote, wala dhalina. Na nyie mnajua maana yangu ni nini, ndugu katika imani? Kwenye talaka, kwenye maisha, talaka sio solution ya mwisho, lakini iwe sasa imeshindikana njia zote, hapo tena inakuwa hakuna jinsi. Na ile hakuna jinsi, fata kanuni ya sheria. Kanuni ya sheria inasema ad-daruratu tuqaddaru biqadriha, panapotokea dharura, dharura ile humalizwa kwa kiwango kile kile cha dharura, usizidishe. Kwa maana ukimwacha mkeo dharura, acha talaka moja. Usijifanye watu wa Tanga wanasema ukajitia usogoro na kuacha talaka 9, 3 zako, 3 za babako, 3 za mamako, pumbavu na nusu. Kesho kesho kutwa roho inapoa, unamtaka mkeo kwa sababu ile ilikuwa hasira kwa kosa ulilofanyiwa. Ndio hapo sasa mnaenda kuwasababishia mashehe waende motoni.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Hapo ndo mnawasababishia mashehe waende motoni. Unampelekea 200,000 shehe, ushehe tengeneza mpango hapa. Dini ya Mungu shehe mpango anautoa wapi? Kwa sababu ya njaa aliyokuwa nayo shehe, na njaa haimpendezi mtu kama suti. Shehe anachukua 200,000 anatafuta njia. Hiyo naona ilikuwa dharura, kwa hiyo itahesabika moja.
Katika mlango wa dharura hiyo.
Innamal a'malu, innamal a'malu, innamal a'malu. Hadithi hii ndio muhimili namba moja katika mihimili mitatu ya sheria. Kwenye sheria kuna mihimili mitatu. Namba moja ni huu, namba mbili man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad. Namba tatu alhalalu bayyinun wal haram. Kuna ile mihimili ya sheria ni hadithi tatu. Innamal a'malu binniyat. Wewe mwenyewe umenuia unaacha tatu, alafu shehe anasema hiyo itakuwa moja. Hebu tusafirisheni akili. Aliyeacha kaamua tatu, mwingine kapita kwenye tatu, huku mtu anasema hizo lakini moja tu hiyo. Yani wewe na aliyeacha nani anajua? Ngoja kidogo. Sina maana fatwa hiyo haipo ya kwamba tatu ni moja, lakini ni mlango mpana. Nathubutu kuambia talaka tatu ni tatu, talaka mbili ni mbili, talaka moja ni moja. Wengine wakatoa hoja, taniwia radhi Sheikh Abbas kidogo.
Naam, naam.
Talaka haiwezi kuja juu ya talaka. Kwa hiyo kama umemwacha mkeo talaka moja haiwezi ikapatikana ya pili. Nani mwanamke mwenyewe? Kuna mwanamke anaitwa arrajiia. Homework muda hautoshi. Kuna mwanamke anaitwa arrajiia, mwanamke aliyeachwa talaka inayofaa kurejewa, kaachwa talaka moja ama talaka ngapi? Huyu katika sheria wanamsemaje? Arrajiiyatu fi hukmi zauja, ndio kanuni ya sheria. Mwanamke aliyeachwa talaka rejea anakuwa katika mipaka na hukumu ya mke kamili. Na ndiyo maana aliyeachwa talaka moja ama mbili yupo kwenye eda, anamaliza eda kesho, yule mume aliyemwacha anakufa leo, eda ile imekufa, anaanza leo eda ya kufiwa.
Mashaallah, mashaallah.
Sio anaanza tu, bali atamrithi mumewe. Usio mbona alimuacha? Kwa sababu ni rajiia, warajiyatu fi hukmi zauja illa aljima'u. Kinachosita ni jimai peke yake. Kwa hiyo yale yote yanayomhusu mke naye yanatuka kwake. Kwa hiyo hata ukimwacha na kumwacha, talaka zinakwenda tu. Ulimwacha moja kabla hajamaliza eda, hujamaliza, ukamtwanga ya pili, zinakwenda tu, kwa sababu huyu ni rajiia. Muda hautoshi. Ndio maana nilisema talaka ni dude kubwa, ule ushibe sio kama hivi unasaumu ghadi. Nimalize kama na maswali matano sita, kama hamna nichomoke kwetu tandika mbali. Huyu mume, wanaoruhusiwa kutoa talaka ni watu watatu tu. Wanaoruhusiwa kutoa talaka ni watu wangapi?
Tatu.
Watatu. Wa kwanza, mume mwenyewe. Kuna mtu ataingia atakuwa hapa mulhaqum bizauji, hatakuwa zauji kisheria, anaitwa mulhaqum bizauji fi hukmi nikahi wa talaq. Anaoanishwa kwenye kipengele cha kuacha na cha kuoa, anaoanishwa na yule mume. Ni nani? Walii wa mume, endapo mume mwenyewe ni mtoto mdogo ama ana matatizo ya akili, walii wake anaingia katika hukumu ya mume. Hivi basi walii ndio anatoa nini pale? Talaka, sio yule mtoto mwenyewe ambaye hajabaleghe au sio yule mume mwehu. Mtu wa pili, alqadhi wa man yanubu manabatahu. Anayeruhusiwa kutoa talaka ni kadhi na mtu ambaye anakwenda kwa baadhi ya nyakati kuchukua nafasi ya kadhi. Wakapita baadhi ya wanawachuoni, ana kaimu, ambao Tanzania tunaye kadhi na wasaidizi wake wawili, lakini ofisi za baraza za wilaya za mkoa
Ana kaimu.
Kama watapata idhni kwa kadhi, nao wana uwezo wa kutoa talaka kwa niaba, muda wa kuwa tayari kashaapishwa nani? Kadhi. Shehe wa kata, shehe wa wilaya hana nafasi ya kutoa tena nini? Talaka, marufuku. Atatoa kadhi ama kadhi amwakilishe yeye, toa talaka. Shekhe wa mkoa haruhusiwi kutoa talaka, tayari kuna nani? Kuna kadhi. Wa ila kadhi atoe mamlaka kwa nani? Huyo muandikie talaka au mpe talaka, kwa sababu katika zile aina nilizoziacha mbili, ambayo inaitwa fashu, kuna aina mbili nimeacha za talaka, hiyo inaitwa alfashu. Muda hautoshi, sikai huko. Maana kwa ujumla talaka ziko 9 katika sheria. Wali mwenyewe, kadhi, hakimu kwenye nchi ambazo hazina kadhi zinachukua mamlaka, kwa maana zile zinachukua kwa sultan, kama sheria ilivyompa mamlaka sultani inkana musliman kufungisha ndoa, sheria inarudi tena kumpa mamlaka ya kutoa talaka ikiwa ni fashu, kwa nchi ambazo hazina nani? Kadhi wala mufti. Nchi nyingine hazina kadhi, zina nani? Zina mufti. Mufti anachukua nafasi. Masala ya wanasheria, gogoro lao kati ya mufti na kadhi, nani zaidi? Hatuko hapo. Nani mkubwa kuliko mwingine? Hilo jambo lingine kwenye sheria huko, jambo lingine hilo. Ikiwa nchi haina kadhi, haina mufti, sultan, mfalme ndo anachukua nafasi ya kutoa talaka, kwa maana serikali. Kwa maana nini tunakusudia?
Serikali.
Hakuna nani?
Kadhi,
Kadhi wala mufti, hamna kabisa. Serikali inachukua nafasi. Kuna wakati watu wanaizungumza neno serikali, wanazungumza kimidadi midadi, na hii sana inatokea kwenye mihadhara. Leo nimesema katika darasa langu ya dhuhuri, tunachanganya kati ya kupanda imani na kupanda hasira, vitu viwili tofauti. Yaani mtu yupo kiwanjani katoa mawaidha, katoa mawaidha, takbiri zikatoka, mpaka mtu anasema sio tukubali, tunaonewa. Sema imani ishapanda. Huyu hajapanda imani, huyu kapanda hasira. Imani kitu kingine, hasira kitu kingine.
Jazba.
Na jazba. Na ushahidi kwamba ile hasira likipigwa bomu mnaona wanajazana kuja kutakbiri chooni, kuja kunawa. Mwenye imani akimbilii msikitini, anaenda huko huko. Hao walikuwa na hasira tu. Mwenye imani anaweza kukimbia kwenye vita?
Akimbia.
Katika yale makosa aliyosema Mtume yanaangamiza makubwa, mojawapo watawali yauma azahf. Sasa nyinyi mnaamini ile vita, mnakimbiaje? Nyinyi makafiri. Sipo huko, msiniulize swali kuhusu hilo. Sharti baada ya kuwajua watoa talaka ni hao, sharti namba 1, ile ndoa yenyewe iwe ilikuwa sawa sawa mwanzoni. Kabla ya talaka tunaikagua hiyo ndoa ilikwendaje. Alikuja kufungisha mjomba, alkhalu ummun wal ummu la tunkihu. Mjomba ni mama na mama afungishi ndoa, hiyo ndoa haikuwa sawa. Wewe ukijijua kutoka kwenye familia kwa huyo binti ni mjomba, kaoshe vyombo. Alkhalu ummun wal ummu la tunkihu. Wewe vaa kibwaya ruka ruka, mwanangu anaolewa, usiende kukaa kwenye msala, usiki mjomba. Usije ukang'ang'ania mama yake huyu na mimi. Yaani ile kwa hasira mpaka kusema asemi. Yaani ndo anasisitiza baba mmoja mama mmoja. Huyo mama yake mwenyewe akitoka uani haozeshi, itakuwa we mjomba. Aliyembeba haozeshi, itakuwa we shanta.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo inatakiwa ile ndoa kwanza iwe ilikuwa imetimia ili tuijadili talaka.
Sawa.
Pili, huyu mwanamume anayetaka kuacha, an yakuna rashidan mukallafan, awe ni mtu mwenye kujielewa Tena ni mukallaf, kwa maana amebaleghe na ana akili timamu. Sharti la tatu, an yakuna mukhtaran, aache kwa maamuzi yake, asilazimishwe. Nishasema utamwacha mwanangu, umwachi. Akitoa talaka katika sura hiyo, tunamuuliza wewe mwenyewe umeridhika? Sio talaka pale, nimetoa kwa kuondosha nini, naweza nikapigwa rungu pale, ile haisabiki kabisa
Yaani unaweza ukafanya kiusanii.
kiusanii, kwa sababu unatishiwa amani, mtu kashika bunduki
Yaani kaka zake wamekuzunguka. Wamesema bwana tunakutandika hapa, roho yako roho yetu, utamwacha dada yetu sasa hivi.
Vinginevyo
Kwa hiyo pale unafanyaje?
si kama yule tu kasema maneno ya ukafiri, wa qalbuhu mutmainnun bil imani.
Ah, sawa.
Kwa hiyo pale anaanua ngoma juani, nimemwacha
Yaani ili asipate kusevu.
asipate kutena. Maana watu wengine hawatanisha, ukamwambia nakutwanga gongo, anakutwanga kweli. Wewe unaleta udarueshi, mimi nitakufa tu, nitakufa katika jihadi. Jihadi ujinga huo. Yeah.
Kwa hiyo shekhe, hukumu pale ukilazimishwa na unaona utahatarisha maisha yako, unaweza kusema ndio nishamwacha mimi tayari. Alafu sheria inasemaje?
Ile talaka imekufa.
Kwa hiyo watu wote walioacha kwa njia ya kulazimishwa kwa vitisho
Wenyewe bado wanawahitaji wake zao, lakini kwa sharti uko kulazimishwa uwe huna jinsi ya kujinusuru, ndio inakuwa umelazimishwa, umetezwa nguvu.
wake zao. Sawa.
Ni sawa sawa, mfano mbaya, miaka ya 80 kama mnakumbuka, wale kidogo umri wao kama mimi na kuendelea, iliwahi kutokea mabasi ya kwenda mikoani yanavamiwa na majambazi, wanawapora kila kitu. Afu mtu anaulizwa umekaa na huyu nani? Dada yangu. Haya, twende kae pale, nenda ukanini. Au namba ima unini ima umshike shike.
Ndio. Ulishafanyika ushenzi huo.
Sasa usilete udarueshi, mimi sitaki kunini wala simshikishike, kama kufa nife. Huo udarueshi utakufa kafiri. Katika sheria kuna mlango unaoitwa akhafu dhararaini.
Kugumu hapo.
Wewe tena unini? Sikasema pewa option ya pili au mshikeshike tu. Astaghfirullah, astaghfirullah. Naona?
Aiwa.
Usiseme tena astaghfirullah, lakini dada kusema kweli mzuri nilikuwa nahofia tu. Unapata dhambi. Hatuende ya sheria.
Milango hiyo ni milango ya sheria hii.
Ayakuna mukhtaran, mwachaji iwe ameamua mwenyewe kuacha kwa ridhaa yake.
Alhamdulillah.
Kwa uchache ni haya. Nilisema mimi ligoma refu hili, yani hapa kwa lugha yangu mimi nimesemaje?
Kweli.
Kwa uchache.
Darasa ndefu sana.
Lakini kwa nyinyi
Panahitajika tena haya mambo yazungumzwe.
kwa hiyo tukomelea hapa ili tuache nafasi ya maswali matatu manne matano.
Upo muhimu sana hivi vitu kurejewa tena, kwa sababu vurugu ni nyingi sana huko. Hawaeleweki watu kama wako katika ndoa, hawako katika ndoa. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atakulipa kila la kheri.
Allahumma amin.
Sheikh, kuna swali. Unapomwambia mtu nenda kwenu, sheria inataka akae kule kwa wazee wake kama mmetifuana kwa siku ngapi? Miaka mitatu. Mtu mwingine anamwambia nenda kwa baba yako na mama yako huko mpaka nitakapokuita. Tunataka kujua kiwango cha kukaa kule siku ngapi, sheria inasemaje? Ndio kama amemtelekeza kule miaka miwili, bwana mbona mume wako aje kukuchukua? Baba mimi kaniambia nikae tu huko. Sheria inamlimit huyu mwanamme kwa muda gani anatakiwa akamchukue kwa wazee wake.
Inategemea kauli ya nenda kwenu, na hilo hapa leo siligusi. Kuna kauli ya nenda kwenu kwa viapo kwamba mimi kuanzia leo sito nini na wewe. Hilo ni pana jambo lingine hilo. Kwa viapo lina utaratibu wa kisheria, lakini kwa kusema kawaida katika sura kama uliyoisema nenda kwenu, hakuna kiwango, hata angekaa miaka 100.
Matumizi.
Matumizi ni wajibu wa mume. Kama wazazi wake watamsamehe wakamuhudumia mkewe yeye, inakuwa jaiz, kwa sababu ni haki yao, matumizi yao, wakampa na mke wa mtu. Lakini kama itakuwa kwa kumtelekeza mke akagoma kurudi kwa mume, mke ana haki ya kwenda kudai kwa kadhi, mume yule atoe haki zake miaka yote aliyomtelekeza bila ya huduma.
Allahu akbar.
Kama umetelekeza mke miaka 4, Kuna siku ngapi? Kadhi atasema kila siku 5,000 mara miaka 4 utatakiwa utoe lazima, kwa sababu ni haki yako.
Tiani kidogo. Haya maisha kuna watu wanaishi hivyo Sheikh.
Kwa hiyo suala la kusema mimi sikuchukui na kukuhudumia sikuhudumii, unajitengenezea mwenyewe kesi kwa Mungu.
La ilaha illallah.
Rahisisha mambo. Hakutaki muache, usimng'ang'anie, mimi siachi. Utakuwa na kesi ya huduma miaka yote hiyo kwa Mungu. Hakuna siku maalum. Makubaliano yenu. Tayeb.
Swali, jina lako?
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Naitwa Lukmani mtoto wa Idi. Swali langu shekhe, ndoa ni mkati ya mume na mke. Mkataba huu wa maisha kati ya mume na mke, katika akdi anakuwepo walii, mke, mume, tamko
Mashahidi.
na mashahidi wawili.
Shahidi.
Lakini katika suala zima la talaka amepewa nafasi hiyo mume tu, mke hakupewa kwa sababu, lakini kapewa kwa sababu maalum. Kuna hikma gani mke kuto kupewa jukumu la kutoa talaka na jukumu kapewa mume peke yake? Na swali la pili,
Naomba moja kwanza. Nakupenda Sheikh. Nakupenda sana kwa ajili ya Allah. Ngoja Sheikh alijibu hilo kwanza. Tafadhali.
Bahati nzuri sio kwenye talaka tu kapewa mume, ongezea na kwenye rejea. Na hata rejea aliyepewa mamlaka ni nani? Mume. Mwanamke akishaambiwa umerejewa anatakiwa aende kwa mume. Tena asigome baba, arudiwi baba eh? Mzee usigome, sitaki mwanangu hujarudiwa wewe. Aliyerudiwa binti yako. Kwa hiyo usigome wewe. Haya amepewa mume. Na lugha ya Allah Rabbul Izzati wal Jalal, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, aka'allil bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd. Kuna vitu Mwenyezi Mungu amewapa kipaumbele hawa na kutowapa wengine. Na kuna kwa mfano hilo unasema, lakini hata mimba, kwa sababu mume na mke ilibidi mume ashike mimba na mke ashike mimba, lakini anabeba peke yake, ampokezani ile. Kwa hiyo yeye kapewa abebe mzigo ule, wewe umepewa hayo kwa sababu wewe ndiyo kiongozi wa nini? Wa familia. Na kule Mungu akatumia lugha au ya'fu walladhi biyadihi uqdatun nikah. Sheria imemtaja mume, yeye ndiye mwenye mamlaka aliyeshika nini? Ndoa. Kwa kuwa yeye, japokuwa wapo wafasiri wamemtaja biyadihi uqdatun nikah ni wali, lakini si anayekusudiwa. Mume, kwa kuwa yeye ndiye mwenye mamlaka ya ndoa, kakabidhiwa biyadihi uqdatun nikah, basi pia inakuwa hivyo biyadihi arrija, biyadihi talaqu, kwa sababu ile ndoa yenyewe ipo katika nini? Himaya yake. Umenifahamu bwana? Asante.
Kuna mtu anauliza swali katika YouTube kwamba mke wangu kila siku ananitukania mamangu mzazi na mamangu mzazi amefariki. Nafanyaje shekhe, nimechoka kutukaniwa wazazi wangu, matusi hasa makubwa. Anauliza. Huyu anauliza huku akitaka ushauri.
Kwa kawaida matusi hayageuki kuwa talaka hata angefika 100,000. Matusi hayageuki kuwa talaka hata angefika 100,000. Utabaki wewe unayetukanwa maamuzi yako kuvumilia matusi au kuacha au kutafuta watu waje wafanye suluhu, wampe nasaha mkeo. Na njia iliyokuwa bora ndiyo hiyo hiyo aliyoitaja Allah, watafutwa watu wenye busara aje kupewa nasaha, na ikiwezekana ukiondoa huyo mwanandugu upande wa mume na mwanandugu upande wa mke, atafutwe shehe aje kusaidia kutoa nasaha juu ya uzito na ubaya wa matusi.
Anasema mwanamke jeuri sana, ameshindikana kwa matusi. Anasema simuogopi yoyote, ukiniletea shehe sharifu yoyote mimi nitakundaa maisha yako pia nitawatukana.
Anafanyaje? Au mashehe wako pia ukiniletea nitaanza kuwatukania hapa hapa kwenye ngazi.
Si ndio? Si ndio nilisema kuna wengine wamebahatika kupata wake, wengine wana vizuda tu, vitoa hamu, vizuda vitoa.
Wana nini? Visuda. Nishaelewa.
Kwamba kwanza tukupe pole,
Ndio.
lakini siamini mimi wala walimu zangu hawa, yupo shekhe atasema akushauri uache, hayupo.
Na ndio.
Zaidi ya hapo watakushauri muelekee Mungu, kumuomba Mungu ampoze mkeo. Njia zote za nasaha zimeshindikana, basi fanya wakati wote kabla ya kuingia kwenye swala, ndani ya swala, nje ya swala, wewe unamuomba Mungu tu amvunje vunje mkeo. Nadhani hiyo ndio njia nzuri.
Alhamdulillah.
Ukishindwa kabisa utajua mwenyewe kumpeleka jela au wapi, lakini usiache.
Nimekuelewa.
Umenielewa eh?
Nimekuelewa. Naam, swali. Jina lako naomba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa jina naitwa Abdul Jararu Rajab. Niko naomba ushauri katika kwenye kuhusu kwenye upande wa ndoa. Ikiwa nimeoa mwanamke, nimeishi naye ndani ya mwaka mmoja na miezi mitatu. Lakini katika kwenye ndoa hiyo sijawahi kumuona anakula chakula cha aina yoyote ile. Ila sharti chakula chake ni soda na biskuti, na soda yenyewe anakunywa, anaweza kanywa mchana na jioni. Ndio inakuwa imeisha, imetoka. Lakini na cha pili, katika kwenye ulalaji analala kama unavyoona, kama ushawahi kuona marehemu anavyokuwa amelala kwenye shuka, ndio anavyokuwa amelala katika kwenye kitanda. Ila katika moja wapo ya pili, katika hivyo vinakuja kuja kuna mpaka naamua niweze kumwacha, ni vitu anavyofanya yani tofauti na dini ambayo imeruhusu. Katika mambo ya vilevi anatumia, na hizi gombo na zenyewe anatumia sigara, yani vitu mbalimbali.
Nimeelewa, nishakuelewa basi. Nishakuelewa. Asante. Nishakuelewa. Nitalijibu baada ya nisha swali hili. Swali lingine. Swali lingine. Hilo nitalijibu baada ya swala nisha. Swali nyingine. Washika spika sasa kama muendesha kipindi mkuu, nilikuwa naomba ombi aulizwe mtu swali lake pembeni.
Inshallah khair.
Unataka kuuliza nini? Swali mkiliona zito alieleweki eleweki, tuko live, jamii inatutazama.
Amana.
Kwanza Mwenyezi Mungu anatuona, jamii inatutazama.
Bila shaka.
Tunatakiwa tuchunge ndimi zetu na watu wachunge kitu wanachokiuliza.
Bila shaka
Kuna wakati nabadilika kidogo katika hiki kitu kwa sababu na dhamana kubwa nimepewa. Nimepewa dhamana ya Mwenyezi Mungu kuendesha darasa msikitini, na nina dhamana vile vile ya kimamlaka dola. Serikali inanitazama hapa nilipo ninapokisimamia hiki kipindi, msije mkajisahau.
shaka.
Tuna mamlaka inatutazama nini tunachokifanya.
Bila shaka.
Kwa hiyo tuko katika kuifunza jamii na kuchunga nidhamu. Kwa hiyo lazima kuna wakati nitabadilika kidogo ili nipate kulinda maslahi ya kipindi hichi.
Amin.
Kwa hiyo unapotaka kuuliza swali, hujielewi elewi ile swali, lilete kwangu. Liandike, na mimi kuna maswali yanaletwa ya ajabu hapa na yadadavua na yaweka katika hali nzuri tu na afu na yaulizia. Si kila mtu ni fundi kwenye kuuliza swali. Kwa hiyo na nimebadilika kidogo, mmeniona leo kwa sababu ya kuchunga nidhamu. Kuna maswali hayapaswi kuulizwa live. Kwa hiyo waulizaji sasa, kuanzia leo natunga sheria yangu hapa isiyokuwa na katiba. Muulize mtu unataka kuuliza nini. Alafu ukiliona wewe swali hulielewi elewi, niletee mimi hapa. Endelea.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Sheikh kutuletea hapa ambaye mwamba Mwenyezi Mungu akuweke Sheikh Muharram, na tuzidi kustafidi kwa ajili yako inshallah. Mi swali langu nakuja kwamba kuna mama ambaye anadai mwongozo katika hali ya ndoa yake, kwamba ameolewa vizuri na mume na lakini kufika katika mwendelezo wao amepata sasa mume huyu kumbadilikia na kumuingia katika kinyume na maumbile, na nikamwambia kabisa ameshafanikisha au anajaribu hilo, lakini kikubwa anasema kashafanya hivyo si chini ya mara 4.
Na ndio mwendelezo wake katika hilo. Na sasa hivi afurahiki hata akiingia kwenye njia za kisheria, basi yeye lazima lile dole la kati liingie katika njia nyingine. Kwa hivyo nikaona ni msiba mkubwa, ili nilete kwenye meza kuu ili tunufaike kwa jamii zetu zote, kwa watu wa sampuli hii. Nafanyaje hapa shekhe katika jambo kama hili ili kwamba niendelee na ndoa hii au inakuwaje? Lengine nakuomba sana Sheikh Abbas, na sisi waozeshaji, sisi wafungajishaji wa ndoa, kwamba tunataka shekhe atujibu tunakuwa ni watu wa sifa gani, tuwe na sifa gani ili tuaminike kutekeleza kwenda kwa watoto wa watu kule kuwauliza masala ndani na kutekeleza ule wajibu, kwa sababu tunaaminika sana kwenye familia na jamii. Kwa sababu nimeshuhudia muozeshaji mmoja kwamba kaja kwenye nyumba moja akaozesha wiki hii dada mtu, na akaja wiki inayofuata Alhamisi inayofuata kaja kuoa yeye, kaja kuozesha saa 5 ya usiku, kaja kuozesha nyumba moja saa 5 ya usiku Alhamisi hii, Alhamisi ijayo saa 5 ya usiku ile anakuja kuoa yeye. Sasa muozeshaji wa namna hivi tunataka tujue kafanya taratibu za muda gani, na siku ile alipotoka ni mbali, kalala wapi? Sasa watu wa namna hivi tupate sifa kuwajua watu wa namna hii, na wanatuharibia familia zetu, na sasa hivi kashaacha.
Asante, asante.
Asante. Asalamu alaykum.
Ngoja kidogo. Nilivyokuelewa mimi, huyu shekhe kaozesha, halafu kakuta kuna chuma kakipenda.
Ndio. Ndio.
Swali ni hivi, kafata tu taratibu za kisheria, si kuna mathna wa thulatha?
Ndio. Ndio. Ndio, nakubali. Nakubali. Nakubali.
Basi sasa ngoja shekhe atajibu yeye, pengine ngoja tu wewe utajibiwa, kaa chini inshallah.
Wa ndugu, samahani. Asante. Asante. Asante.
Asante. Shekhe atajibu tu.
Shukrani. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wasiwasi wangu tusije tukahama katika mada ya talaka tukazungumzia ndoa,
Talaka. Naam. Asante Sheikh.
alafu mukakosa majibu kwenye mada ya ndoa. Si naeleweka Kiswahili?
Ndio.
Mimi jambo langu ni nini?
Talaka.
Talaka.
Sheikh anaturudisha kwenye mada.
Kwa nakuombeni tumbakishie mwenye mada yake ya ndoa jambo la nini? La ndoa.
Ndio.
Habari za ushauri na nini na nini, basi kama ni ushauri, Sheikh Abbas yupo, imamu hapa Sheikh Abdallah yupo, imamu, ushauri huo kwa kuwa ni nje ya mada, basi watatoa mashekhe ushauri ili tuwape nafasi. Pengine kuna watu na muda unaisha wanataka kuuliza mada, swali ndani ya mada ya talaka.
La talaka. Na Sheikh Muharram, tumeweka utaratibu sasa hivi kwamba swali likija nje ya mada tunalipokea kama hivi, alafu tunalitafutia siku ya mada yake tunalijibu, au tunalijibu baada ya isha. Kwa hiyo inshallah kama kuna muulizaji wa swala la talaka, bismillah.
Lakini kabla hajauliza huyo, mi niseme Imamu Sheikh Abbas na Sheikh Abdallah wakinambia jibu, nitajibu likiwa ndani ya uwezo wangu, likiwa nje ya mada. Wakinambia hilo liache, na acha. Mimi nimetahadharisha tuheshimu nini mada, asije mtu akahisi kwamba nakwepa swali. Wala sikwepi, likiwa ndani ya uwezo wangu mimi najibu tu, na bado toka tulipoanza halijakuja swali gumu, ndo yale yale tu, isipokuwa tu tuheshimu maudhui.
Muda.
Likiwa gumu tutawawekea mabwana wapo.
Haya, swali.
Tayib.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Juma Mkululu. Napenda kumuuliza shekhe kwamba katika sisi wanadamu tumeruhusiwa kuoa wanawake wanne. Sasa mtu katimiza idadi ya wanawake wanne kisha akamwacha mke mmoja, na kumwacha mke mmoja inatakiwa yule mke akae eda, na eda ni masiku ambayo yanayohesabika. Je, mwanaume huyu anaruhusiwa kukaa eda kwa muda gani ili apate kuongeza mke wanne?
Mwanamume kaida.
Naam, mwanaume anakaa eda kwa sababu ya masiku yanayohesabika. Kwa maana mke atakapopewa talaka, mwanaume huyu ana wake wanne, wake anatakiwa akae muda gani?
Wewe usitoe fatwa, afwa. Wewe usitoe fatwa, wewe uliza alafu tuachie sisi.
Na.
Kama wewe mwenyewe unaweza, basi hakuna sababu ya kuuliza.
Hapa mimi nauliza swali nipate kujibiwa vizuri. Nadhani nimeeleweka au nirudie?
Mimi nimekuelewa basi.
Basi inshallah, shukrani jazila.
Asante bwana. Tayib.
Bwana ana wake wanne katika isma yake, ikatokea mtihani wa kutokea akaacha mke mmoja, maana yake sasa ana watatu. Swali ni hivi, yeye kidogo katengeneza vitu tofauti. Swali ni hivi, ikitokea mwanamume huyu ameona mwanamke anataka kuoa, anaruhusiwa kuoa hali ya kuwa yule mmoja yupo kwenye eda? Si ndio ilitakiwa kuwa hivyo eh? Siwezi kushindwa kuelewa, naelewa maneno ya Mungu yatanishinda maneno yake. Kuna sura mbili, ataruhusiwa kuoa na mwingine haruhusiwi kuoa. Yupo mwanamume anaitwa mulhaqun bil mu'tadda, anaoanishwa na kuchanganywa na mwanamke mwenye kukaa eda, kana kwamba na yeye anakaa eda, lakini hakai eda. Naye ni mwanamume aliyekuwa na wake wanne akaacha mmoja, lakini huyu aliyemwacha ilikuwa ni talaka rijia. Kama zilikuwa zimekwisha tatu, anaoa huyu aliyemwacha, kwamba ilikuwa ni talaka bain, kama vile alimuacha kwa khului, alimuacha kwa liani, anaruhusiwa kuoa mke mwingine. Lakini kama ilikuwa mwanamke huyu anayemwacha wanne ndiyo talaka moja ama mbili, mwanamume haruhusiwi kuoa mpaka huyu eda iishe. Si unaeleweka? Kwa ila ikitokea kafa, itabidi arithiwe na wanamume watano. Yule akiwa ndani ya eda, mume kafa, yule anatakiwa auwe eda ya kuachwa, aanze upya eda ya kufanyaje? Ya kufiwa, na amrithi mwanamume, na tayari ana wanne. Kwa hiyo jumla watamrithi wangapi? Watano. Ili kuliondosha hilo, wanawavyuoni ndio wakasema huyu asubiri anapotaka kuoa wanne mpaka yule amalize eda, ndio afanyeje? Aoe mke wanne. Si Kiswahili changu kimeeleweka?
Naam.
Lakini si kwa maana anakaa eda. Anakaaje eda? Naam.
Alhamdulillah. Kuna swali hapa, kuna swali limekuja kutoka YouTube, wanatufuatilia watu wa nchi mbalimbali duniani, tunawapa haki zao. Kuna swali wanataka kufahamu ni muda gani, lilishapita hili swali, lakini kwa kuwa ni YouTube tuwasaidie. Yani ni muda gani mwanamke anatakiwa kuishi bila huduma, yani kisheria kwamba sasa tena amezidisha bwana, hamhudumii kabisa, inabidi mimi sasa nidai talaka yangu, sina ninachokipata, kwamba yani miaka 7 6. Kuna watu tusitumie ile lugha hii kwamba wanawatelekeza wake zao wengine, kama rudi kao kwa kisa. Sasa watu wanaulizia kwamba sasa je, shekhe, huu unakwenda mwaka wa pili hakuna huduma yoyote, mke anataka kwenda kudai talaka. Hapa kidogo ameliuliza hili swali kwa sababu ni inaonekana ni tatizo sugu hili sehemu nyingi, kutelekeza wanawake.
Hivi huyo mwanamke ambaye ametelekezwa na mumewe ahudumiwe, laiti angekuwa ana duka, anakuja mtu kuchukua, nitakulipa nitakulipa kila siku, tukimuuliza ni muda gani utamkopesha bila ya kudai haki yako, anaweza kutoa majibu ya maalumu. Maana yake ni pale ambapo ye mwenyewe anaona sasa nimeshindwa, lakini inawezekana akadai haki kuanzia siku ya kwanza. Tokea asubuhi hajanipa mimi chochote mpaka saa hizi. Unadai haki, geuza hivyo hivyo. Kama mume apewi haki zake zile za kindoa na mkewe, kuna muda maalum wa kusubiria? Eti kuna muda wa kusubiria kwanza, anaweza akavumilia zile arosto walau kwa wiki mbili. Kataka leo asubuhi mume kanyimwa na haki ya kudai siku hiyo hiyo kwenda kwa baba. Simuelewi mke wangu, namwambia nataka panado ananinyima, Na hivyo hivyo mke anapokosa haki zake za huduma, akivumilia kama uwezo wa kujihudumia nao ni bora, kwa sababu ni subira, nayo ni ibada. Kwa hiyo pale atakapoona sasa huyu mume amezidi tena, anazoea siku 2, siku 3, siku 5, maamuzi yake, wala sheria haijapanga kiwango maalumu cha mke kudai haki zake kwa mume.
Bas. Nafikiri ndugu mtazamaji, kupitia YouTube unatuelewa sana Dua TV pale. Nafikiri swali lako limejibiwa. Na swali la mwisho, Sheikh, talaka hii inakuwaje? Kwamba we mama we ukitoka katika nyumba, mguu wako huu, ukitoka hapa kuingia nyumba ile ile pale ile, ndio talaka yako. Ukitoka tu bila ruhusa yangu, ukiingia nyumba ile na nikikugundua umeingia nyumba ile pale kwa yule shoga yako, nimeshakuacha, ndio talaka yako. Talaka hii ikoje? Zinatoka talaka za namna hii?
Hiyo ndiyo niliposema talaka ziko 9, nikataja 7, nikaacha 2. 2 niliyoiacha, ya kwanza niligusa inayoitwa alfashu, na ya tatu inaitwa at-talaqul muallaq au ta'liqu talaqi. Aina ya 9, ta'liqu talaqi, yani ni sawa na kitanzi umekitegesha, aje mtu atie mwenyewe kichwa. Inakubalika katika sheria. Mke wangu huyu Ibrahimu ayua, sitaki kumuona ndani, nikimuona tena tu ndani umeachika, talaka imepita. Ni talaka hiyo inaitwa ta'liqu talaq. Akija kweli mwanamke anakuwa kaachika. Kuanzia leo sitaki kukuona na yule rafiki yako Mama Emedi. Katumia neno sitaki kukuona. Kwa hiyo akikutana na Mama Emedi bado hajamuacha, ila yeye akimuona kaachika. Inategemea ile lugha iliyotumika. Sio, umenielewa? Sitaki kukuona na Mama Emedi. Yule mwanamke akiwa nikikuona na Mama Emedi umeachika. Si ndio hivyo eh?
Ndio.
Yule mkewe ikiwa anakutana na Mama Emedi kwa siri, mume hajaona, sio talaka. Kwa sababu taaliki ni sitaki kukuona na wewe hujaona. Itakuwa talaka pale utapoona. Lakini usema ukikaa tena na Mama Emedi nimekuacha, hata kama we mume hujaona, akikaa naye tu kaachika.
Tulia hapo hapo. Niabatan, mimi ninasafiri, mnamwacha maagizo mke wako na shemeji. Kaambia wewe mdogo wangu wa kiume, huyu mke wangu ukimuona kaingia nyumba ile pale, nipe taarifa, na ndio talaka yake. Ukimuona hapo sasa niaba bwana anaondoka. Na kweli kakaa yule mtoto wa kiume kamuona sasa. Haya, sheria inasemaje? La, Sheikh Mziwanda, pole na kuchosha leo.
Inategemea kwa lugha zote mbili. Ali, mimi nasafiri, kaa vizuri na wanao na shemegi yako, lakini ana tabia ya kwenda nyumba ile
Naam. Sitaki mimi.
na nishamkataza mara kadhaa, na sasa nimeamua ikitokea kaingia tu nyumba ile, ndiyo talaka yake. Sura ya kwanza. Sura ya pili, kila akiingia kaachika. Sura ya tatu, nitamuacha. Sura ngapi hizo?
Tatu.
Katika mlango wa taaliqu talaq. Kama alisema ukimuona niambie, na ndiyo talaka yake. Kule kukwambia sio talaka. Talaka kile kitendo cha kuingia, ila wewe una jukumu la kufanyaje? La kumwambia. Ila yule mwanamke anatakiwa ajue kwa kuwa alishaingia akafanyaje? Kaachika. Kama alisema kila akiingia mara ya kwanza kaachika,
La ilaha illa Allah.
akienda tena mara ya pili talaka ya pili, akiingia tena mara ya tatu talaka ya tatu, na zimeisha red card.
La ilaha illa Allah. Da.
Lakini kama alisema nitamuacha, nitamuacha, ana khiari, anaweza akaingia bado hajaachika mpaka amue kufanyaje, kwa sababu hakusema itakuwa talaka nita.
Sijui Kiswahili hiki kinaeleweka? Ni mlango mpana wa taaliku talaq.
Swali la mwisho tupate kukuachia tufunge kipindi ambalo linasumbua jamii na ni tatizo kubwa sana. Nauliza hivi, wazazi wangu wote wawili, baba na mama, wananilazimisha lazima nimwache mke wangu. Hayo matatizo sugu hayo. Lazima kama wazazi wako ukitaka sisi tupate radhi za wazee wako, tunakwambia hivi, mwanamke yule hatumtaki, mwache. Matatizo yao hayapo, yameulizwa hapa. Tusaidieni, tunakufa na hili tatizo. Baba na mama wote wawili hawamtaki, na hasa mama ndo hamtaki kabisa, ambaye tashika moyo ya mkeo mimi sitaki wala asije hapa. Sasa utatazama mke au mie? Mitihani hiyo ni mikubwa kweli kweli. Haya, sheria inasemaje?
Wana wa vyuoni wameligusa katika mfano wa hilo kwa kumtaka mume kuwa mkweli na muwazi kuhusiana na hali ya mkewe.
Shema.
Ikiwa wazazi madai yao ni ya haki, kwa maana mke huyo uliye naye ni kikwazo, katika mfano wa hadithi ya Imamu Bukhari iliyotokea kwa Mtume Ismail ya kumwambia akuacha salamu, mwambie alikuja mtu fulani yupo hivi hivi, afanye marekebisho ya kizingiti cha nyumba hakiko vizuri. Aliporudi Ismaili alikwenda kusaka, hadithi ya Bukhari.
Naam.
Aliposimuliwa na mkewe akamwambia, huyo ni baba yangu, ndiyo mzee Ibrahimu mtume wa Mungu, na kwa maelezo hayo amenambia nikuache na kuacha, nishakuacha. Kwa sababu wazazi ama mzee Ibrahimu alimgundua yule mwanamke hafanani, hana hadhi ya kuishi na mwanawe, hana adabu, hana nidhamu hawa. Kwa hiyo madai ya baba yalikuwa ya msingi.
Ya msingi.
Na hapa ndipo walipochukua wanachuoni, baba na mama, babu na bibi wanayo mamlaka ya kumwambia kijana wao acha mke, endapo wamemuona mke huyo hafai.
Allahu akbar. Takbir.
Hayupo baba wala mama aliyetimamu na ana dini ikawa hamtakii kheri mwanawe,
Kabisa.
wa ila watakuwa hawana nini?
Kabisa.
Dini. Na Mungu awaongoze wazee wetu. Lakini kama itakuwa labda kuna tatizo binafsi, mke sio fedhuli, pengine wazazi wana uwezo, hawamtaki mke wa mtoto wao kwa sababu wametoka nyumba ya maskini, hawamtaki, kasoro ni nini? Urofa
Hawajasoma.
au hawajasoma. Nyumba moja mimi niliwahi kutaka kuposa, nilipigwa maswali sisahau mpaka kesho kutwa. Niliulizwa una gari ngapi, una nyumba ngapi, una akaunti wapi na wapi, unaishi na watoto wangapi? Niliulizwa maswali mengi. Nilipotoka nikamwambia kijana wangu pale hamna mke pale, tunaenda kuchukua matatizo.
Ukapata mtoto wa Kipemba. Alhamdulillah.
Hatari kabisa, hatari shekhe.
Asante Sheikh.
Kwa hiyo kama itakuwa wazazi hawamtaki kwa sababu binafsi, mtoto bado anatakiwa kuwatii wazazi wake, lakini atumie mbinu.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Kwa mfano, atakaa na mkewe. Mfano, mke wangu hali unaiona sio shwari, au kidogo hapako shwari, na kuomba niachie nilitengeneze, nenda kwenu, nikilimaliza nitakuja kukufuata.
Inshallah.
Hajamuacha kwa nia njema, kwa sababu na yeye ana shida ya kupata radhi ya wazazi wake. Hata akiwaambia kashaondoka kwao, nimemuacha, yeye shida yake radhi. Hii ni sawa.
Allah.
Muda wa kuwa mke hana makosa, ni mwema, usije ukawa kama kuku. Manake kuku ukimtupia mchele anadonyoa ya kwanza, ya pili, ya tatu, anatikisa kichwa. Hii juu chini inakuwaje? Anapekua, kumbe ndo anafukia mchele, anakutana na mchanga. Sasa unaweza ukaacha huyu ukaenda kukutana na hicho kizuda, sasa utakoma, wazee wako watatukanwa kweli. Kwa hiyo na wewe wahurumie wazee wako, hukumu kwamba lipo jambo Mungu anataka kunipima kupitia wazee wangu.
Usiwatukane, usiwadhalilishe wazee wako, waone wapo sawa. Kuna mtihani Allah ataunyosha.
Amina ya Rabbi.
Lakini tusikurupuke mke akiwa mwema na umechunguza, maanake hili nalo tatizo la kutochunguza nalo. Umechunguza, hakikisha mkeo mwema, usikurupuke kuacha mke. Huu ndio ushauri wangu.
Alhamdulillah Rabbil alamin. Naomba tusome Alam Nashrah moja, kila mmoja anyanyue mikono yake juu aziombee ndoa zetu insha Allah, na waliokuwa majumbani na watu ambao ndoa zao zimetikisika na zilizotulia, Mwenyezi Mungu aziongezee utulivu, na watoto wetu na familia zetu zote insha Allah. Mwenyezi Mungu ajalie kila mtu ambaye kwa baraka ya dua na darasa hili na leo mwezi wa Ramadhani iwe ndio njia ya kupatana. Tusome Alam Nashrah moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب وفقنا وفقنا لنا وقربات لنا في ديننا مع لقطر أنثى وذكر. رب وفقنا وفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق كل حلالا دائما، وآخرنا أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل شؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء، بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام شرفاء، وعلى صحب المصابيح غرا. Naomba tutulie kidogo. Taarifa. Kesho tutakuwa naye Fadilat Sheikh Samir. Sheikh Samir tutakuwa naye Sheikh Samir Sadiq, mudiri wa Shamsul Ma'arif Tanga. Kesho atatoa mada nzito inayohusiana, leo si talaka, kesho Sheikh atakuja kuizungumza eda. Eda ya kuachwa talaka rejea, eda ya kufiwa, eda ya kupotelewa na mume na kuvunjika kwa kulaaniana. Yote Sheikh Samir Sadiq atakuwepo katika meza hii kesho ya Busati. Ndugu mtazamaji unaotazama, kuwa makini sana kabisa na darsa ya kesho vile vile ambayo tutampokea Sheikh Samir.